أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.
Dini ya Kiislamu ni dini mzuri, imeelekeza utaratibu mzuri ambao wa kuufuata wanadamu, na hata ikibidi wale ambao wanaochukia Uislamu, wamefanya uadui wa Uislamu na Waislamu, sisi tunatakiwa tuzungumze nao kwa vizuri, tuwalinganie vizuri kwa kauli mzuri, pamoja wao wana kauli mbovu mbaya kero, lakini sisi tunatakiwa tuidumishe kauli mzuri. Ndio maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ud'u ila sabili rabbik bilhikmatin wa mau'izatin hasana wajadilhum billati hiya ahsan, walinganie watu katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa kauli njema na maneno mazuri, na ikibidi kujadiliana nao mjadala, minakasha ile, basi fanyeni kwa wema vizuri. Kwa hiyo hii ndio maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuwalinganie kwa wema. Lakini mtu unapomlingania kumwambia aache sanamu lake, aache kanisa lake, aache nini, kero zinamchoma katika moyo wake, atakuja atataka mjadala, hebu nifahamishe vizuri hiyo aya yako unaniambia au nini? Basi lingania kwa vizuri, usije ukawatukana, usije ukawafanya hivi ukawafanya hivi, itakupelekea kuharibu ulinganizi wako. Wewe walinganie vizuri, hata kama watakutukana usiwarudishie matusi, wewe endelea na taratibu mzuri. Kwa hiyo dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inatakiwa sisi tulinganie kwa vizuri, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema wajadilu ahli alkitabi hiya billati hiya ahsan, zungumza nao watu waliopewa vitabu kabla ya Qur'ani kwa wema. Allah kawazungumzisha hata kwa lugha ya heshima. Kipindi kile Nabii Muhammad anateremshiwa aya hizi, hawa watu wakiabudu masanamu, lakini Mwenyezi Mungu hakusema hao waabudu masanamu, si hao nani? Alisema hao waliopewa kitabu. Kitabu chao ndio hivyo hivyo ambao tunaviona vilikopo na maharibifu, maangamifu ambao sio vya haki, lakini Mwenyezi Mungu kataja kwa kauli nzuri ambayo hata wao hawatochukia kwao. Watu na kumbe Uislamu umetuzungumza vizuri, wanaweza kukaribia na kuja, sio tuwaite kwa matusi. Mtu unapokuwepo na biashara yako, biashara wapiga debe wale, hawezi akakuita wewe mteja kuingia kwenye basi kwa matusi, anakuita kwa kauli nzuri, utaingia tu. Ukiwa na biashara yako wewe unatakiwa uzungumze na wateja wako vizuri ili wapate kuja. Hata akija akichagua chagua akaiacha hajainunua, usimtukane. Huenda akawa mteja wa kesho, sio wa leo lakini wa kesho. Tena unamgea na maneno mazuri kabisa, inshallah hii haina shida, hata ukiacha kesho unaweza ukaja au nini. Ndio inavyotakiwa. Kwa hiyo dini ya Kiislamu sisi ni biashara hii, tunafanya biashara na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima tuanadie watu katika biashara yetu hii kwa kauli nzuri, ili wasiokuwa Waislamu wapate kuupokea huu Uislamu. Kwa Uislamu haufundishi matusi. Kwa hiyo Sheikh akasema Uislamu sio eti mtu aulinganie kwa ugaidi, aulinganie kwa msimamo mkali, aulinganie kwa chuki, kwa matusi. Hapana. Ima wasio kwa Waislamu wanatuchomekea kwamba sisi Waislamu ndio tuna matendo hayo, kwamba Uislamu tunataka ufanikiwe. Pamoja wapo Waislamu kweli wasioelewa Uislamu vizuri, hawajauelewa Uislamu vizuri, afu wanataka uwe pale juu, lakini njia ambayo ya kuipitia wanaitumia njia za akili zao, sio za mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau Nabii Muhammad angekuja ndani ya Maka akaanza kutembeza kichapo cha panga, akina Sayyidina Umar wasingewahi kusilimu, ingekuwa ameshakufa. Lakini Mtume alikuwa akiingia hadi majeshini kwa watawala, wakimwangalia, kwa sababu mtu kiingia na kisu bwana au na panga anaanza mapambano nawe, lakini akikuangalia umeingia mikono mitupu anakukaribisha, anajua hapa kuna silaha zote hapa, kama akileta fujo tunammaliza tu. Lakini ukiingia na mikono anakuacha, na ukizungumza kama ya haki watabeba, kama si ya haki wanakuona mpuzi, nenda zako. Mtume ndio njia hiyo aliitumia, na sisi lau tungetungia kama hivyo, tungeingia kwa watawala, tungeingia katika kambi za kijeshi na watu wangeupokea Uislamu vizuri kabisa. Lakini utakapoingia na mtutu hamna atakayepokea isipokuwa kichapo tu. Kwa huu dini ya Kiislamu ni dini mzuri, ambayo ilikuja kwa wema kabisa. Nasi tumetakwa tulinganie Uislamu kwa vizuri, kwa wema, ili watu waupokee. Wakiupokea, hii dini sio dini ya Waislamu. Dini ya Kiislamu ni dini ya wanadamu, isipokuwa kuna wanadamu ambao walioikubali wameielewa, na kuna ambao ima hawajaielewa ama kwa sababu zao wenyewe. Ndio Shekhe hapa akasema hii dini ya Kiislamu kama itaeleweshwa vizuri, basi watu wataipokea. Mtume alifika ndani ya Maka akawafahamisha watu. Kuna watu walimuelewa vizuri kama akina Abu Jahal walimuelewa, lakini wakaacha kwa ujinga wao tu, akasema sisi hatuwezi kumkubali, ni mkweli lakini hatukubali. Kwa sababu gani? Huyu atakuwa mtukufu kuliko sisi. Yani sababu hiyo ndio iliwakamisha. Kuna wale wengine wale Wakristo walikuwa wamewashadanganya danganya watu wale viongozi wa Kikristo wakagawa mashamba ya matende na manini, wakasema lau tukimwambia kweli leo Muhammad mkweli, waumini wote wataenda kwa Muhammad, dini ya Kiislamu, kisha sisi ima wanaweza kutuua au wakatupola hizi mali, kwa hiyo tukateni Uislamu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo, lakini waliuelewa. Ima wale waumini sasa wao ndo wanabebwa, kwa sababu mboni wa viongozi wetu kama ile dini ya haki si wengeingia, lakini viongozi wale wote wanajua Uislamu kwamba ni dini ya haki, lakini kwa sababu zao ndio wanajigomesha. Mtu anaweza kuwa rais akaijua dini ya haki, lakini akamwambia bwana, hapa umekaa umepata huu utawala kwa misingi ya dini fulani, kwa hiyo ukisilimu tunakuchomoa kila kitu. Atakubali kusilimu? Atajua haki kweli ndio hile, lakini sendi kwa sababu maslahi yangu yote ataondoka. Kwa hiyo dini ya Kiislamu ni dini ya haki, ni kweli kweli dini ya haki, na watu wanaitambua kuliko tunavyoitambua sisi Waislamu wenyewe. Na Qur'ani inavutia tunaposoma kuliko tunavyoisikia sisi katika masikio yetu. Asiyokuwa Muislamu Qur'ani anaisikia vizuri sana utamu wake, lakini kuna vitu fulani fulani vinamkwamisha. Sisi tuliobahatika kukubali Uislamu na kuwa humu, tumshukuru Mwenyezi Mungu na tusiombe kwamba vitokee hivyo vya kutukwamisha. Tuendelee na wepesi wetu na tuweze kuwalingania wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo dini hii ya Kiislamu ni dini nyepesi, dini mzuri, na watu wote kama italinganiwa vizuri wataikubali pasina mtu kumtia kofi wala kumlazimisha, kwani dini hii inaingia kwenye moyo. Ikishatengeneza moyo huyo lazima italazimu aifuate tu. Lazima we jitahidi tu kumchomeka katika moyo. Ukimchomeka ikishaganda lazima atakufuata tu. Kwa hiyo hahitaji panga wala bunduki. Kwa hiyo ni dini ya Kiislamu, ni dini ya haki, nasi tunatakiwa tuilinganie wala tusiwakasirikie wale ambao wasiokuwa katika dini hii.
أخيرا أيها الأحباب، نقول إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان مثالا جليا واضحا لكل مظهر من مظاهر السماحة والرحمة والرأفة، وكيف لا يكون كذلك وقد قال الله عز وجل في وصفه: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، صلى الله عليه وسلم. جاءه رجل يسمى الطفيل ابن عمرو الدوسي من قبيلة باليمن يدعوه. هذا الرجل جاء يدعو رسول الله صلى الله عليه وسلم، أو يطلب من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرسل معه قوة محاربة لتحمل قومه على الدخول في الإسلام بالقوة. يعني يا رسول الله ابعث معي جيشا، مهمة هذا الجيش قتال قومي حتى يدخلوا في الإسلام. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم الرحمة المهداة، قال له: عد إلى قومك وادعهم وارفق بهم. عد، ارجع إلى قومك وادعوهم إلى الله عز وجل برفق وارفق بهم وتلطف. هذا في حال المسالمين. وفي حال الحرب، الحرب التي هي من شأنها أن كل خصم من الخصوم يريد أن يوقع أكبر قدر ممكن من الخسائر عند خصومه، اسمها حرب، قتال، جهاد. ومع ذلك كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوصي المحاربين قبل أن يخرجوا بالجيش، يقول لهم: لا تغلوا. لا تغلوا، الغلول معناه الأخذ من الغنيمة قبل تقسيمها.
وما كان لنبي أن يغل، ومن يغلل يأتي بما غل يوم القيامة. فالغلول معناه الأخذ من الغنيمة قبل أن تقسم. لا تغلوا ولا تغدروا، أي لا تخونوا، فالله لا يحب الخائنين ولا يهدي كيد الخائنين. ولا تقتلوا امرأة لم تشارك في الحرب، ولا وليدا، طفل صغير لا ذنب له، ولا شيخا كبيرا فانيا، رجل طاعن في السن. ثم اسمع: وستجدون أقواما قد اعتزلوا الناس وجلسوا في صوامع فدعوهم وما فرغوا أنفسهم له، فلا تهدموا صومعة ولا تقطعوا شجرة مثمرة ولا نخلة ولا تعقروا بهيمة. ليت الناس في حال السلم يقتدون بأخلاق النبي صلى الله عليه وسلم في حال الحرب. لا تغلوا ولا تغدروا ولا تقتلوا امرأة ولا ولي، فدعوهم وما فرغوا أنفسهم له، فلا تهدموا صومعة ولا تقطعوا شجرة مثمرة ولا نخلة ولا تعقروا بهيمة، أي لا تذبحوا البهائم دون منفعة أو غرض. يا له من نبي عظيم كريم أثنى عليه رب العزة فقال في وصفه: وإنك لعلى خلق عظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.
Naam, shekhe anamaliza kwa kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mlinganizi mzuri kwa dini hii na watu wakamfuata. Akasema, na kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asiwe na tabia njema na utaratibu mzuri? Na Allah ameshamwambia kwamba wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma wewe isipokuwa uwe ni rehma, mwenye huruma kwa viumbe vya ulimwengu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hivyo ndivyo alivyokuwa. Na anasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwafundisha watu. Miongoni mwa sahaba wake mmoja anaitwa Tufail, alimtuma Yemen akawalingania watu kule dini ya Allah. Yeye akarudi akasema, Mtume, wale watu wabishi kweli kweli, nipe jeshi nikapambane nao mpaka waingie katika Uislamu, hawezi wakanihangaisha mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nitakuwagea wanajeshi ambao wewe ukifanya yani wataingia tu. Akamwambia, rudi kwa watu wako, kawalinganie vizuri kwa dini, kwa wema kabisa, kwa upole, wataingia katika dini ya Uislamu. Yaani unaweza ukaona kama wewe, yani huyu anafanya upuzi kweli kweli, mimi namtaka jeshi, wanajeshi ambao makomando vizuri, nikakamata wale watu, yeye ananiambia hivi. Lakini hiyo anomwambia ndio dawa mzuri, sio dawa mzuri hiyo ambayo anaoihisi yeye. Kwa hiyo akarudi kuwalingania watu wake na watu wakafata Uislamu. Leo Yemen tunaiona ilivyoshika Uislamu. Tena anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika hali hii ambayo hali ya ulinganizi, lakini hata katika hali ya kivita, watu ambao kagombana nao wapinzani wake wanataka ima, anasema katika vita, yani kila mtu anakusudia kumwangamiza mwenzake, yani yule adui anataka muangamize aishe na yeye anataka muangamishe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahusia masahaba zake kabla ya kwenda vitani, anasema kwanza, mkienda huko vitani, mkipata ngawila, mali zile ambazo musije mukafanya ghuluu, udanganyifu. Yani akasema ghuluu ni kuchukua fungu lako kabla kugawana, ukajitekea ukaenda zako, akamwambia mtagawana yenyewe, mtajua wenyewe. Msifanye hivyo, na wala msikhini, msifanye khiana. Yani kuna mwingine labda mkamnyima au nini au mkampunguzia, msifanye hivyo. Mtume anawahusia masahaba zake, na akasema mtaenda mkiingia vitani mtawakuta kuna, msije mkaua watoto, mkaua wazee, wanawake ambao wamekaa hawana mpango na vita vyenu, nyewe mnawaua. Na akasema mtafika sehemu kuna watu hawataki fujo, hawataki vita, wanafanya ima wamekaa wana ibada zao, yani wao wamejitenga na vita, hawana mapanga, hawana nini, au nyewe wapiteni wala msiwaulize, nendeni zenu.
Na wala msikate miti, miti ya vyakula, majengo msije mkayabomoa. Na akasema wala msije mkaharibu wanyama, yani mtu akaona tu akaanza kuwaua wanyama wale, piga piga, naenda mbele anaua. Msifanye hivyo. Akasema haya ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo hii Uislamu naambiwa kwamba mtu anataka dini ya Kiislamu iwe na utawala, iwe na serikali ya Uislamu, unaenda kubomoa jengo, mafundisho umepata wapi? Uislamu uwe na dola yake, unaenda unaua watu, umepata wapi? Umepata wapi? Umwambie kwamba wewe nani, akikutajia jina sio Muislamu muue. Hamna ruhusa hiyo, kwa sababu unatakiwa upambane naye yule ambaye adui yako. Tunaona hata mifano ya kawaida, watu wanapopigana hii michezo ya ngumi, wakikaa pale katika ukumbi wao wanapigana, wengine wale kazi yao wamekaa kutizama tu, na wanaopigana ni wale wenyewe mabondia. Ndio vita ambavyo walikuwa wakipigana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale wanajeshi ndio ambao walikuwa wakipambana, lakini watu ambao wasiokuwa na hatia wanaachwa na majengo yao na mahospitali yao na masoko yao na nini, shughuli zinaendelea. Lakini wale ambao wanafanya wababe kupigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam wako tayari. Mtume anauliza mko ngapi? Tuko 200, tuko tayari kabisa kupambana naye. Mtume anatafuta na yeye anachagua wake, hawapo hao, mtapambana nao. Wale ndio wana haki ya kuuawa kwa sababu wao wenyewe wamejitoa, waishaambiwa mkifa, anasema ikipotelea mbali, sisi tunataka tupambane na wewe. Lakini wale ambao sio hao walikuwa hawaguswi. Kwa hiyo huo ni mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, mtu atakosa kufuata Uislamu kwa hiyo? Lakini umevuruga ile sura ya Kiislamu hadi leo Uislamu inaonekana kama dini ya fujo. Hapana, bali Uislamu ni dini ya haki na Mwenyezi Mungu ametuelekeza kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nasi tunatakiwa tuwaelekeze watu kama hivyo, watu wataelewa. Mfano, watu wanatoa mifano mingi kwamba Uislamu unaruhusu kukata mkono, unaruhusu sijui mzinifu achapwe bakora. Dini gani hiyo? Leo hii mtu ukimwambia dampo pale utajenga gorofa, hoteli kubwa, atakuja watalii. Mwenye akili fupi atakwambia hapa nitaliaje kwenye matakataka haya? Lakini ukimwambia mfano haya matakataka yote nazoa, naleta vijiko vile mafuso, natoa yale matakataka, kisha napiga zege hapa, na mwenye akili timamu si ataelewa. Hivyo ndio Uislamu. Haya matakataka yote ambayo yanaonekana, Uislamu ukija kwanza unasafisha, alafu inakaa ile sheria kali isifanye mtu makusudi. Sio unakuja kusimama katika uchafu kama huu inaanza kuadhibu watu. Sio hivyo Uislamu. Kwa Uislamu utakuja kusafisha matakataka yote haya ambayo ya uhalifu uhalifu, ikisha kuwepo imeondoka, ndio inakaa sheria kali kwa yule atakayefanya makusudi. Hauwezi tu kafika Uislamu asubuhi, jioni ukaanza kuwahukumu watu. Hapana, lazima watu waweze kuwekewa taratibu zao, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vimewakosa katika maisha yao, ndio wengine sababu hizo zikawaingiza huko. Kwa hiyo lazima kwanza watolewe katika zile sababu, waweke katika njia sawa, alafu ndio Uislamu. Kwa hiyo tuulinganieni Uislamu vizuri, basi watu watakuwa wenye kuufuata. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. أشكر لكم استماعكم، وأشكر لإمام المسجد فضيلة الشيخ شعبان، سائلين ربنا تبارك وتعالى أن يجمعنا على حوض نبينا صلى الله عليه وسلم إخوانا متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
أنا ابن الأزهر الحاني، أنا الإسلام رباني، أنا من جئت للدنيا لأرفع شأن أوطاني.